Karibu kwenye makala maalum ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amerejesha matumaini kwa ukamilishwaji wa nyumba za waathirika wa Katesh, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Mnamo Disemba 2023, wilaya ya Hanang katika mji mdogo wa Katesh na vitongoji vya karibu ikiwemo Jorodom, Ganana, Dumbeta pamoja na vijiji vya Gendabi na Sarijandu viliharibiwa na mafuriko na kuacha familia nyingi zikiwa zimekimbia makazi na nyumba zao. Ulikuwa wakati wa kukata tamaa, lakini katikati ya hofu ulikuja mwanga wa matumaini.
Ilikuwa asubuhi ya tarehe 3 mwezi wa 12 2023, asubuhi saa 11 mvua ilinyesha usiku kote, lakini saa 10 maji yakawa yamejaa, kwa makorongo yote yamejaa, na saa 12 matope yakaanza. Kwa hiyo nyumba yangu ilikuwa moja ya nyumba ambayo ilijazwa matope. Mimi na vijana wangu tulikuwa tumejenga sehemu moja. Kwa hiyo asubuhi hiyo tulipotoka ndani ya nyumba tukaona mgurumo wa matope. Kwa hiyo tukashindwa namna ya kuvuka, maana korongo ilikuwa nyuma ya nyumba na mbele ya nyumba pia korongo ambalo halipo limekatika tena, maji yaligawanyika, korongo la kule nyuma ikagawa korongo lingine likakatika kwa mbele. Tukashindwa kutoka. Tukaendelea kumomba Mungu maana hatuna namna nyingine.
Mimi Samia sina namna ya kumwelezea, badala yake ni mshukuru. Kwanza nimwambie mama asante, umetutendea jambo la maana katika maisha yetu. Mimi nadhani sitasahau maisha yangu yote, na hata kwa uzao wangu tawaambia. Na pia nadhani kwa sababu watakaa hapa wengine, nadhani watakuwa wameshuhudia kitu ambacho amefanya Rais Samia. Na mimi Samia naweza nikasema ni rais wa pekee, kwa sababu mimi nakumbuka enzi ya Mwalimu watu walipata njaa, watu wakapelekewa chakula. Sasa huyu mama tumepata maafa ya majengo yetu kuondoka na ametujengea majengo. Mimi namuona huyu Samia ni wa tofauti kabisa. Na labda nieleze kwa jamii kwamba Mama Samia ni mama ambaye ni mama, sio mama tu, ni zaidi ya mama, ni rais. Na ametuangalia sisi kama wananchi wake, na mimi nadhani haangalii ukanda, haangalii watu wa jamii kwamba hawa ni jamii gani au jamii gani. Amenijengea mimi, hanijui, labda ameniona tu kwenye picha, labda na kwa majina yangu, lakini mama yule ametujengea na ametupa makazi. Mimi nimefurahi sana.
Kweli yalileta madhara makubwa sana na yalifanya kama watu, yaliwachanganya hata watu. Mimi mwenyewe mafuriko yalivyotulia, sikuwa na akili nzuri. Mara kwa mara nilikuwa naenda kukaa kwenye hilo pagala, nakaa nazubaa, yani nashangaa mawe yalikuja mengi mengi sana na magogo ile eneo langu, wakati kabla ya hapo kulikuwa hamna jiwe hata moja. Lakini nashangaa mawe yalivyoletwa yamepandiana, utafikiria mawe ya Mwanza, mji wa Mwanza. Na shukurani nyingi sana kwa Mama Samia kwa sababu mwanzoni walivyosema kwamba mtajengewa nyumba, mimi sikuamini. Lakini baadaye tulivyoanza kuwa tunahojiwa na waandishi wa habari, mashirika mbalimbali, tunapewa misaada ya aina mbalimbali, kidogo nikaanza kuamini, lakini mpaka leo hii nimekabidhiwa nyumba, nina furaha kubwa sana. Na ninamshukuru Mungu ambaye alimgusa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutukumbuka, kutujengea nyumba, ambapo sisi tuna neema sana watu wa wilaya Hanang' au athirika. Watu wengine hawakupata neema kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na ninamshukuru mama sana, alituonea huruma kama mama.
Tulipata mshtuko mbaya sana wa lile tatizo. Nyumba yangu mimi ilipoteza watu wanne walifariki. Na kuna mama mmoja ambaye Mheshimiwa Rais alivyokuja alimkuta hospitali akamsalimia. Yule alikokotwa na mawe magogo zaidi ya mita 400, ambaye alifiwa na mume wake, alifiwa na watoto wawili kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo tukio lile kwanza lilitupotezea matumaini ya kuishi, uoga na hali ya kutisha kwenye maisha. Kila mtu alichanganyikiwa. Lakini cha ajabu ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alikuwa nje. Kwa ule mshtuko wetu tulioupata, mama kule alikuja moja kwa moja. Alikatisha ziara akaja kutusaidia, akaelekeza uongozi wa serikali nzima kuja kutusaidia. Tumepata huduma ambazo hazijawahi wala sijawahi kusikia mimi. Kwanza, ndugu zetu waliopoteza maisha walipewa huduma ya kustiriwa, tulisaidiwa. Matibabu, watu walipata matibabu mpaka ya rufaa. Wapo waliopelekwa mbali zaidi kwa ajili ya afya zao. Bado watu walipata mahitaji ya muhimu, tulipewa vyakula, matandiko, huduma za kuangaliwa kila siku, huduma ya ushauri. Sijawahi kuona mimi huduma ya unakalishwa, unaelezwa, unapewa matumaini mapya, unajiona umekuwa mpya. Baadaye mama alivyotoa tamko kwamba hawa watu wajengewe nyumba, kila mtu tulistaajabu sana, kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hicho katika historia ya hii Tanzania. Tunakuwa na mahistoria ya matetemeko yaliyotokea Bukoba na maeneo mengine, hatujawahi kusikia kitu cha watu hata wamesaidiwa kama tulivyosaidiwa sisi. Kwa hiyo mama yetu Mama Samia ana upendo wa kweli na ni kweli ni mfariji mkuu, na huyu mama ni mkweli. Mama Samia anachokisema bwana ni mkweli na anaongea ukweli, na wote anaowaelekeza na kuwaambia ni wa kweli, wanafata ukweli na wanatekeleza kwa ukweli.
Ninawaeleza Watanzania kwamba tumwombee sana mama yetu, ana mapenzi mema na sisi. Ametuona hasa sisi wanawake. Leo hatuli chakula cha baridi, tunapasha chakula, tuna jiko. Ametukabidhi nyumba na funguo, yani ametuheshimisha sana. Tunasema Watanzania tumwombee sana mama huyu na familia yake, aendelee kudumu na Mungu aendelee kumwinua na katika utumishi wake aendelee kumsaidia na kumpa hekima.
Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote, lakini unamshika kila mtu tofauti. Sawa eh? Kwa upande wako umetokea lililotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu? Haya, pole sana. Wina, Wina njoo. Haya, nakwenda na wewe. Haya, mama. Haya.
Baada ya kujionea kilichotokea, kuwasikiliza waathirika na kupokea taarifa ya serikali kuhusu kilichotokea, Rais Dr. Samia alitoa maagizo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuanza mara moja zoezi la ujenzi wa makazi ya wale wote walioathiriwa na maporomoko hayo.
Mahitaji kule ni mengi sana, pamoja na mahitaji yanayokwenda sasa, lakini wale watu wanataka kufanyiwa resettlement, warudishwe kwenye maeneo na warudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa kwa michango hii tunayoipata, hakuna kitakachotuzuia Kwenda kujenga nyumba kwa operation za haraka haraka, nyumba za milioni 25 30, ili wenzetu wale tukapata kuwarudisha katika maeneo yao. Kwa hiyo na hapa ndo wanasema kwamba katika kila wingu jeusi kuna silver line kule juu. Kwa hiyo lililotupata ni wingu jeusi, lakini familia hizi tutakazokwenda kujijengea watakuwa wameingia kwenye ile silver line, na ndio faraja kwao. Pamoja na yote tuliowafanyia, tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao.
Baada ya kupokea maelekezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya mkoa wa Manyara ilianza kazi mara moja ya kuendelea kuboresha makazi ya muda mfupi kwa wahanga, kutambua kaya zilizoathirika na kuanza mchakato wa utekelezaji wa maelekezo.
Wilaya zetu hizi, maelekezo ambayo tunapewa kila wakati na serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna benki ya ardhi. Benki ya ardhi kwa ajili ya dharura yoyote. Kwa hiyo halmashauri wana benki ya ardhi ambayo ndio hapa tulipo. Na eneo hili ni kubwa sana, pana ekari zaidi ya 300 hapa. Lakini tumepata eneo dogo tu hapa kama ekari 100. Kwa hiyo bado kuna eneo lingine ambalo lipo linaendelea kutumiwa kule. Kwa hiyo kwanza tulipata eneo, baada ya kupata eneo ambao tulijua seli inatosha kwa idadi ya wale ambao tulikuwa tumewapata, na baada ya hapo sasa ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu wake wakaendelea kuratibu upatikanaji wa mafundi. Kwa kazi kubwa ya mkoa ilikuwa ni kusimamia mafundi wajenge nyumba kulingana na ramani zilizokuwa zimewekwa na katika ubora uliokuwa unatakiwa, lakini wamalize kazi katika muda uliopaswa, pamoja na kupanga mji hivi kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo tulifanya hilo swala na hatimaye tukafanikisha ujenzi wa hizi nyumba ambazo leo mmeziona ziko hapa. Hizi nyumba zimejengwa kisasa. Tumeratibu hapa tukishirikiana kwa pamoja, serikali kuu, serikali ya mkoa pamoja na halmashauri. Lakini ujenzi wa nyumba hizi kwa sababu ni nyingi haukuwa rahisi. Usimamizi wake ulikuwa ni mgumu kidogo. Lakini kwa kuwa tunafanya kazi kama timu, nimeelekeza watu wa wilaya wamejikita, wamesimama katika kuhakikisha kwamba wanasimamia hapa kila wakati, karibu kila siku mkuu wa wilaya anapita kuangalia hali ya ujenzi inavyokwenda. Na mimi nimekuwa nikija hapa takribani kwa wiki mara moja tangu tumeanza ujenzi, ili kuja kujiridhisha kwamba hali inakwenda sawa sawa. Lakini pale ambapo palionekana pana changamoto tulizitatua mapema haraka haraka ili kuhakikisha kwamba mradi huu unamalizika katika hali ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametarajia kuona.
Katika kutekeleza ahadi yake kwa Hanang, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu amejenga upya nyumba, lakini pia ameongeza imani ya taifa katika uwezo wa uongozi wenye huruma, na sasa familia zote zilizoathirika na maporomoko hayo zina furaha kwa kuanza maisha mapya katika nyumba hizo.